Habari mpendwa mtazamaji popote pale ulipo katika ufuatiliaji wako wa channel hii Aisha's Food. Leo nimeweza kuwaleteni jinsi ya kutengeneza chocolate balls. Nimetumia chocolate mbili, maziwa mazito kikombe kimoja, vipipi kwa ajili ya kupambia juu, lakini si lazima kama haupendi. Unaweza kupambia na chocolate tu kawaida. Cocoa powder nitatumia vijiko viwili vikubwa vya chakula pamoja na biskuti nimetumia digestive na nimetumia gramu 400. Unaweza kutumia aina nyingine ya biskuti, si lazima kutumia digestive. Kisha baada ya hapo nimeweka biskuti katika food processor kama hivyo. Kama hauna food processor unaweza ukatumia blender kusagia vitu vikavu, ama ukaweka biskuti zako kwenye bakuli kisha ukaziponda ponda taratibu, ama unaweza ukatumia njia nyingine yoyote ile ambayo itakuwa ni rahisi kwako katika kuponda ponda biskuti. Kisha baada hapo nimesaga mpaka pale ambako nimepata unga kama hivyo ambavyo inaonekana hapo katika video. Baada hapo nimemimina katika bakuli la kiasi, kisha nikafuatia kwa kuweka cocoa powder kama hivyo ambavyo inaonyesha, halafu nikachanganya vizuri mpaka pale ilipochanganyika vile ambavyo mimi nimehitaji. Na katika kuchanganyika kama hivyo, hapo nikafuatia kwa kuongezea vanila kijiko kimoja kidogo cha chai, halafu nikaweka yale maziwa mazito ama condensed milk. Na mahitaji yote nitaweka katika description box. Kisha baada hapo basi nimechanganya vizuri kama hivyo ambavyo inaonekana. Kisha nitachanganya tena kwa mkono ili iwe rahisi zaidi vitu vyangu vyote kulainika, na hapo iko tayari kama hivyo inavyoonekana. Kama ni mgeni katika chaneli hii, nakusihi ndugu yangu usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na marafiki. Baada ya hapo nimekata kidonge cha kiasi, halafu nimetengeneza balls kama hiyo. Usitengeneze balls kubwa sana, tengeneza tu za kiasi, inakuwa ni nzuri sana. Yani zikiwa size moja zinakuwa zinapendeza zaidi. Kwa hiyo jitahidi pindi unapo katakata ukate zote kwa size kama hivyo ambavyo zinaonekana. Baada ya hapo utachukua kibakuli, utaweka chocolate. Nimetumia brown chocolate, unaweza ukatumia white chocolate pia inakuwa ni sawa. Kisha nikaweka kibakuli kwenye sufuria, nikafuatia kwa kuweka maji. Na pindi unapoweka maji, hakikisha maji hayafuniki kibakuli ambacho kina chocolate, na pia maji hayaingii ndani ya hizo chocolate. Utawasha jiko lako, kisha utasubiri kiasi cha muda wa dakika 30. Unakuwa unachanganya changanya kama hivyo, lakini chocolate inakuwa haichelewi kuyeyuka. Hiyo ni njia mojawapo. Ama unaweza ukapeleka katika microwave ukaweka upande wa defrost kwa ajili ya kuyeyushia chocolate zako, lakini inakuwa haina kazi kwenye kuyeyusha. Na hapo nimechanganya changanya vizuri. Hakikisha chocolate yako imeyeyuka yote, yani iko rojorojo. Ikiwa iko hivyo basi hapo inakuwa iko tayari. Kisha utaitoa jikoni na utaikoroga tena kidogo, utaiacha kidogo ipate kupoa poa, kwa sababu itakuwa ina mvuke ule, kwa inakuwa ina joto joto kiasi. Acha kabisa ipoe. Kisha baada ya hapo utachukua balls yako moja utaweka kama hivyo, utaienezea chocolate tu kwa pamoja, halafu utaitoa, utachukua tray, utaweka parchment paper. Ukishaitoa hiyo balls katika chocolate, unaweka juu hapo kwenye hiyo parchment paper. Kisha utafanya hivyo, unakuwa unafanya hivyo kwa haraka haraka, na haitakiwi kuwekwa kwenye oven hata kidogo. Inakuwa inakauka tu yenyewe bila hata kwenda kuweka kwenye freezer, yani inakuwa haina tatizo kwenye kukauka. Na ikifikia hapo, mi nimeongezea kuweka hivyo vipipi kwa ajili ya kuzipendezesha zaidi, na nitaendelea hivyo mpaka nitakapomaliza zote. Na pia nitaweka hizo, yani hivyo vipipi napenda, na zinakuwa zina muonekano mzuri sana, na pia zinakuwa zinavutia zaidi.
Haya, hapo tayari nimemaliza. Muonekano wake utaonekana kama hivyo zikiwa katika sahani, na hapo ziko tayari kwa ajili ya kuliwa. Hii recipe ni rahisi sana. I hope utajaribu na utaipenda. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kukomenti na kushare na marafiki. Vile vile matangazo ya mdomo kwa ndugu jamaa na marafiki, na wakaribisheni sana mpaka wakati mwingine. Bye.